Na hapa ameleta nukta moja muhimu sana. Swali yake pia ina faida. Je, kupamba misikiti na maaya inafaa? Kupamba misikiti na maaya, ukaandika hapa inna Allaha wa malaikata, ukaandika hapa wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi. Haifai kupamba misikiti. Nini ila kwamba haifai kupamba misikiti hata na maaya? Kwa nini? Ila ni nini? Ila ni kwamba ili bana misikiti hii inafaiwe ni sehemu kwamba itamletea huyu jamaa khushu. Kwa hivyo Qurani haikuletwa ibanduke katika ukuta. Mpaka hata hizi mabusati hizi tunaambiwa bana tutafute busati ambayo kwamba si ambayo kwamba itakuvutia. Ukupiga Allahu Akbar unasema hii nikipata kwa keja yangu mazee. Imam akisema Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamida, bado tuko tu pale tu. Nasema uongo ama nasema kweli? Nasema uongo ama nasema kweli? Kwa hivyo hizi vitu jamaa inafaa yani tujiepushe nayo. Ndio katika darasa ya nyuma nilikuwa tukisema adabu za misikiti. Nakumbuka tukisoma adabu za misikiti hizi tulizisoma. Lakini kwa ajili ya kukumbushana inshallah tutakumbushana tena. Ni muhimu sana. Kwa hivyo mpaka misikiti umeambiwa namna ya misikiti ikae. Kwa nini? Kuchunga khushu ya mtu. Kwa kuwa swala inaangaliwa khushu jamaa. Ndio Mtume anasema katika hadithi yake kuna mtu katika swala atapata yote 10 over 10. Kuna mtu atatoka amepata rubu, kuna mtu atatoka na kuna mtu atapata hajapata yoyote kitu chochote. Sababu yake ni mazoezi tu ya rukuu na nini na kunyosha tumbo. Kwa nini? Huyu jamaa huyu hakutekeleza rukuu vizuri, hakuwa na khushu, hakuwa na nini. Na khushu pia inakuja katika mavazi. Inakuja katika umpiga toja yako. Toja umpiga t-shirt yako. Uona kumka haya ya t-shirt. Kwa hivyo wewe ukiswali ukienda katika rukuu uona kumbuka ndaku nini? Akili yako itakuwa katika swala. Mimi niko nyuma, tayari nishaona maandishi. Hiyo umesema mfano kama Allahu Akbar. Maandishi ni maandishi tu. Sawa? Ikiwa aya pia ufai kubandika juu. Zile maandishi zizi za kawaida. Kwa hivyo ni nzuri upige na kitu ambacho kwamba ni plain. Na pia hata kama ni kanzu utavaa, tumesema kisha kanzu yako si body suit. Do you know body suit? Ni ile kitu imekubana. Usikuje umevaa nayo, haifai. Kwa nini? Unamshawishi yule ambaye kwamba yuko nyuma yako. Na hapa tumesema kathratul fitna, na fitna saizi ni nyingi. Maboi wanaoana maboi kwa maboi, ni uongo? Iko. Kwa kuwa kuna watu wanasema bana, wanasema kwamba ni right yetu kwamba kuna mashoga. Kwa hiyo mashoga wataoana. Kwa hivyo akuja akiangalia hivyo, licha kwamba huyu jamaa pia swala yake huende isiwe, pia anashawishi watu. Na majezi zetu. Jamaa hizo jezi tunaenda nazo gym tusikuje nao mosque. Na kama una lazima uvae, vaa ndani. Maandishi yoyote. Ukienda kununua nguo unaangalia. Hii nguo unanunua ni za swali nayo. Ni jacket imekubamba ni kadha, unaangalia nyuma ina maandishi yoyote? Haina maandishi. Kwa kuwa maandishi hizi ina hata kama itaandikwa Kichina, si hatujui Kichina. Ni maandishi si maandishi. Mzee itanishawishi. Kwa hivyo mtu angalie nguo ambayo kwamba ni plain. Sawa. Nyuma pasiwe na maandishi yoyote. Ama jezi fala. Jezi. Umenipata hapo? Usiogope kuuliza, usiogope. Ndio kwa maana tuko hapa. Alwasiyatu rabia, wasia wanne. Wa min wasia salaf lishab au lishababi ma jaa an Zaid bin Abi Zarqa qala kharaja Sufyan, yani at-Thawri, Sufyan at-Thawri. Wa nahnu ala babi, situ katika mlango wake. Akatuambia nini? Ya ma'shara ash-shababi ta'ajjalu barakata hadha al-ilm. Bado katika ilmu. Enyi mkusanyiko mabarubaru jamaa, papieni, fanyeni haraka barakata hadha al-ilm, upate baraka za hizi ilmu. Kwa nini? Asema fa innakum, hakika nyinyi mabarubaru, la taduruna la'allakum la tablughuna ma tu'amiluna min, huenda nyinyi msifikie kwa yale ambayo kwamba mmekania, kwa yale ambayo kwamba mnatarajia mtafikia, huenda msifikie. Kama mimi nitasoma inshallah. Kwa hivyo maadamu una nafasi wewe tumia saizi. Kisha akasema liyufid ba'dukum ba'd, ikiwa mtapatana basi mpatiane faida nyinyi kwa nyinyi, mfundishane. Qaulu Hafidhullah anasema taajjalu barakata hadha al-ilm, ay intahizu fursata shababikum waghtanimuha lituhasilu al-ilma, yani papieni, harakishieni, sawa nini hii marhala ya ubarubaru. Kwa hivyo na mfaidike nao kwa kitu gani? Kwa kutafuta ilmu. Ndio mimi nawaambia kila siku na nitarudia, Uislamu ni dini ya kusoma. Huwezi abudu Mwenyezi Mungu bila ilmu, uongo. Ndio kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mahali mtu yote anajinasibisha na ilmu, daraja yake inakuwa iko juu.
Na ilmu Allah kaanza nao kabla tauhidi, wewe fa'alam. Kwa hivyo fa'alam kwamba wewe ukijua nini ni ilmu. Na ilmu hii usifikirie kama vile wengi wanapofikiria kama ilmu labda nifanye kadha wa kadha wa kadha. Hapana. Ilmu lazima usome ujue ibada yako. Sio tu unasoma uwe shekha, hapana. Mimi sitaki kuwa shekha bana. Soma urekebishe ibada yako. Soma ujue ibada yako. Soma ujue yale ambayo kwamba unafaa uyafanye. Ndio maana tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu wanachuoni kwa kuwa wanachuoni wana khushu. Kwa nini? Kwa kuwa na ilmu, wanamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi. Kwa mtu asione aibu. Na ukiona wale maswahaba wakubwa wote kina Abu Bakar, Abubakar silimu akiwa na miaka ngapi? Lakini hii haikumzuia yeye kusoma. Kwa hivyo huyu barubaru mimbabil aula, lazima ajisukume asome dini, ajue dini. Kwa hivyo usikae tu bwana. Labda aliyekusilimisha kwambia kuna kusoma, alifundisha akakufundisha Fatiha akakuacha. Uko na basi ndio hiyo. La, lazima mtu usome. Mtu asome ajue dini yake. Na sana ni mtu atumie hii nafasi ya ubarubaru. Hasa hata nikiwa mtu anapata kuna fursa kidogo mkomanza, tumie yeye kusoma, asiwache, maanake kesho atajutia. Asema lianna linsana idha kabura, angalia mtu akizeeka bana, la yakunu indahu minan nashati, wallahi hawezi kuwa na ile nguvu kama anavyokuwa nao katika barubaru. Wadhakira, hata ile hifadhi yake inakuwa iko chini. Nani huyu mtu akizeeka? Kisha walqudrati ala istidhkari mithlu ma huwa fi marhala shababi, na pia hana nguvu ya kukumbuka kitu, hana nguvu ya kuvuta ile pengine alikuwa ameyasoma, kama vile huyu barubaru ana hizo nguvu. Barubaru ana nguvu ya hifadhi, barubaru anaweza kumbuka ile kwamba alisoma, barubaru ana nishati. Kwa hivyo ni mtu atumie. Kwa hivyo useme na mimi nitasoma kesho inshallah, mimi nikiwa saizi niko busy busy hapa, ewe baadaye baadaye, na kwamba utafika hiyo baadaye wewe. Wewe tumia saizi na urekebishe ibada yako. Yaani mpaka mtu akikuona unakweli huyu jamaa anajua Kenya anafanya. Sawa. Kwa hivyo kubwa, tatizo kubwa watu ni ile sampuli ya tatu tumesema, hamajun ru'a atba kullu naikin, ha sampuli ya tatu. Mtu hataki kusoma lakini yeye ni mfuasi. Akisikia huku yako huku, akisikia huko niliambiwa, nilisikia, ni mtu asome bana. Kwa kuwa Mtume sallam kwamba hii masala ya ilmu, yule ambaye kwamba Allah anampenda anasema faqihu fi dini, Allah subhanahu wa ta'ala anampatia ufahamu katika dini, na ni neema kubwa. Kwa hivyo barobaro jamani, tutumie vizuri. Ukipata nafasi, angalia leo umesoma alif, kesho ukikana ba ta, wiki moja, wiki mbili, haraka, fatha, kasra, dhamma, kuna kuvuta na alf inavutwa na ya na wao, mwezi, miezi mbili, mwaka utakuwa wapi? Wallahi bila shaka utakuwa mbali. We hautakuwa sawa na ule ambaye kwamba hana elimu kabisa. Labda ulikuwa ukiswali kwa namna fulani, leo wewe hii ile wifi umerekebisha pole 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 mpaka nafikia mahali uko sawa kabisa. Lakini je, ukimfanyia ibada yako bila elimu? Na elimu ni lazima mtu asome. Na tukasema si tu usome uwe ni professor, hapana. Ama uwe ni daktari, ni usome urekebishe ibada yako. Tukasema mpaka katika maisha watu ambao wanaishi majumbani inahitaji elimu. Angalia mtu kuishi na mke wake, jamani, nataka elimu. Bila elimu utaishi naye vipi? Mpaka kukaa kutangamana majirani yako inataka elimu. Mpaka sehemu ambapo unafanya kazi, muamala wako na watu uko na wao kazi inataka elimu. Mpaka biashara ambapo unayafanya pia inataka elimu. Kwa hivyo ni kusoma, sema watu wafai kusoma, faa kusoma. Kwa kuwa ni matangamano na mke wako, lazima utangamane naye kama vile Uislamu ulivyofundisha. Utajuaje na Uislamu ulivyofundisha? Ni usome. Ni biashara, lazima ufanye biashara kwamba Uislamu umetia tika kwamba hii ni halali. Utajuaje ni halali? Mpaka usome. Ujirani yako hapo unakaa na yeye si Muislamu, penginepo si Muislamu, kuna haki zake, haki ya ujirani. Utajuaje hizo haki? Ni mpaka usome. Kwa hivyo maisha yako yote ni elimu. Kwa hivyo bana, mtu asitosheke na mtu asiseme bana, inshallah I will, I will. Bali wanasema watu I will ni taa wameangamia. Saufa saufa, hao wenye kusema saufa saufa ni watu wameangamia. Saufa mpaka lini? Kwa hiyo ukiangalia wewe hujui kesho utakuwa. Na mimi kwa sababu angalia kama hizi shughuli zimekuwa hapo, zimekuwa hapa, hizi fujo zimekuwa siku mbili tatu. Barabara mdogo tu, kijana mdogo. Bali alikuwa wenyewe wanasema he had a big future ahead of him. Lakini future iko wapi? Imekufa jamaa. Wewe hujui ajali yako bana. Unatoka hapa basi ulikuwa umeandikiwa. Wewe umegongo, umefanya kadha, mtoto mdogo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe usiseme ni taa, wakati ni sasa. Na wallahi ukiweka nia safi, Mwenyezi Mungu atakufungulia na mambo itakuwa iko sawa. Naam, twende jamaa. Idafatan ila ma yaktanifuhu Min mas'uliyati wa amalin wa mashaghila wa masali. Sheikh anasema pamoja licha ya kwamba huyu jamaa atakuwa na masulia, huyu jamaa na mashughuli, huyu jamaa na kazi zake anafanya na maswali yote, lakini sema bainama shab laysa indahu shay'un min dhalik, lakini ubarubaru hana hiyo. Huyu mtu mzima ana masulia, huyu mtu mzima ana mashughuli, huyu mtu mzima yeye ndo breadwinner, hana nafasi ya kutulia, lakini barubaru bado yuko, labda ni single, na kama si single labda penginepo na mke, labda ni mtoto mmoja, bado hii pia haimzuii yeye kusoma. Sawa. Kwa hivyo anasema wa aidan fa inna marhalata shababi tanqadhi saria, na hii marhala ya ubarubaru inaisha haraka, inaenda haraka. Mtu anakuwa inafika mahali anaanza kuzeeka pole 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 pole. Kwa hivyo ubarubaru unaisha. Kama qala Imam Ahmad, kama Imam anavyosema, ma shabbahtu shababa illa bi shay'in kana fi kummi fasaqata, mimi sijaufananisha ubarubaru ila ni kama kitu ambacho kwamba ilikuwa kwa mfuko wangu, fasakata, ikaanguka, bi maana inaisha haraka. Kwa hivyo kama utautumia wala kesho utajuta. Tukasema tafika sehemu bana, ubarubaru hatukitumia vizuri katika ilmu, ikafika mtaa sisi ndo mashehe hapo. Misikitini yetu bwana, hatukusoma tukiwa barubaru. Angalia sasa zile vituko kama tutaona misikitini, ndugu yangu. Kwa kuwa huwezi, majukumu imekufikia na pia ulikuwa na wakati wa kusoma, lakini ilikupita tu. Sasa imefika mahali bana, lazima utekeleze yale ibada. Mtu amekufa, wewe ndio uko hapo, ndio unashindwa ufanye nini? Nitamwosha vipi? Nitaanzaje? Na watu wengine hata wanaogopa hata kurubia maiti, anaogopa kabisa, labda ni mtu wake wa karibu. Tuko marisavu huko, mimi ndio nategemewa penginepo. Imetokea dharura kama hii, sikusoma, nitafanyaje? Kibla pia sijui iko wapi, kuchimba kaburi pia sijui inachimbwaje. Na kila mtu anafanya nini? Nasikia labda umeenda mtaani na umeenda kupiga kanzu yako, unatisha kabisa. Mimi bwana, jamaa, tuna dharura hapa. Tuna kama hiyo siku utajifanya mgonjwa. Utajipatia ugonjwa mwingine yenye hata hayuko. Mimi na kifafa ya kuanguka anguka, uweze kujiangusha hapo. Wewe jamaa, tusome. Hizi ni vitu basic lazima ujue. Ni vitu basic lazima Muislamu ajue. Na hii wallahi hutazijua isipokuwa ni upatie time yako. Qawluhu fa innakum la tadruna la'allakum la tablughuna ma tu'miluna. Mimi nasema ay anna shababa ubarubaru qad yu'milu an yuhasila min al-ilmi kadha, huenda akawa na mategemeo na matarajio kwamba inshallah katika elimu nitakanifikie hii na nitakanisome kabisa. Wa yahfadha kadha, na pia mijikisa pia nitakanihifadhi mpaka mahali fulani. Hope sio. Wa yakra min al-kutubi kadha, na pia katika vitabu nitasoma vitabu kadha kadha, ndio hope yangu hiyo. Lakini wa ghairuha min al-umuri allati yu'miluha, na zingine mambo ambayo kwamba ana hopes nazo anataka kufanya za khairi, wala yuhasil, lakini asifikie hapo. Umeka hopes bwana, mimi nikimaliza hii nitaka nisome, nitaka nihifadhi kadha inshallah. Leo ukisikia huyu jamaa akisoma Qur'an bado nitaka nisome, nijitahidi pia mimi nihifadhi hivyo. Hopes hizo, lakini Allah sikujalie wewe ufikie hapo. Kwa jamaa anasema walakin idha jahada nafsa, lakini akipigana na nafsi yake, yani kisawasawa, pamoja na mitihani na nini na nini, lakini akapigana na nafsi yake, wastaana billah, na akataka Allah usaidizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waharasa ala ightinai marhalati shababi, na akajitahidi kupapia na kufaidika na marhala ubarubaru, fa innahu, kwa kuwa jamaa biidhnillah, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, yuhasalu khairan adhima, atapata khairi mingi. Yeye kitabu anataka kusoma atasoma, hiyo Qur'an anataka kuhifadhi atahifadhi, atake nini msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu azza wa jalla yaqul, kwa Allah anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, kwamba gana katika njia yetu, sawa, tutawaongoza katika subulana, katika njia yetu, tutawafiki katika njia yetu. Wa inna Allaha lama almuhsinin. Wa qawluhu liyufid ba'dukum ba'dha, na kauli yake aliposema kwamba watu wafaidishane wao kwa wao, asema fi hatun lishababi ala ightinami liqa'atihim bibadhi bilfaidati nafia. Na wanapokutana mabarubaru wao kwa wao katika mizunguko zao, katika mikutano zao, sana iwe wanafaidishana faida ambayo kwamba ina manufaa. Isikuwe tu ni kikao bwana ndani yake hitaji ya Allah, isikuwe ndani yake ni kikao ambayo kwamba haina maana. Yani wakipatana wao kwa wao, laiti hata kama ni kitu kidogo, wafaidishane wao kwa wao. Wa husni tadhakur ilmi, na pia wawe ni wenye kukumbushana ilmu. Wallahi nafikiri leo, nafikiri tutaachia hapo. Alwasiyatul khamis, Allah kijalia, wiki ijao kama tutakuwa inshallah tutapiga wasia watano inshallah.